Ningependa ni kufundishe kitu cha msingi kinaitwa prophetic anatomy, au namna Mungu anasema na mtu mpaka yule mtu anasikia. Namna mtu anapokea ile taarifa, ule ujumbe wa Mungu mpaka yule mtu anaelewa kwamba Mungu anasema hiki. Okay? Sasa ili uelewe hiki kitu kinachoitwa prophetic anatomy, cha kwanza lazima ujue jambo hili hapa kwamba Mungu anaposema na mwanadamu hasemi naye katika mwili. Maana yake iko hivi: kama unataka kumsikia Mungu ukatega masikio yako ya nje, yani ya mwili, au unataka kuona ukataka kuona kwa macho yako ambayo ni ya mwili, itakuchukua muda. Umenielewa? Utakuwa unachelewa kumsikia, hasa katika kumsikia na kuona. Okay? Yes. Siongelei impressions, tutazungumzia pia hata impressions. Lakini nataka nikwambie kwamba jinsi tunavyo communicate na Mungu, tunavyowasiliana na Mungu ni kupitia roho zetu, sio kupitia miili yetu. Japo miili yetu inaweza ikarespond sawa sawa na kile ambacho kimetamkwa katika roho. Sasa mwanadamu yeyote yule ameumbwa katika roho, nafsi na mwili. Na hivi vitu vimepangiliwa, okay? Yaani cha ndani kabisa ni roho, alafu kinafuata nafsi, alafu inakuja mwili. Kwa namna nyingine nafsi ipo katikati. Sasa kama hujapita, kuna semina nimefundisha kuhusu ukombozi wa nafsi siku zile 21. Unaweza ukaenda ukasikiliza kuanzia day 1 hadi 21. Naongelea nafsi peke yake. Na Mungu alitupa neema ya kuzungumza almost kila kitu kuhusiana na nafsi sawa sawa na maarifa ambayo Mungu alitupa. Okay. Sasa Mungu akisema na mwanadamu yoyote, chochote anachokifanya Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, anakaa katika ulimwengu wa roho, huwa anawasiliana na roho ya mwanadamu, sio nafsi, sio mwili. Huwa anawasiliana na roho ya mwanadamu. Lazima ujue hicho. Mungu akitaka kukuponya, uponyaji unaanzia katika roho. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Isaya 53:5, kupigwa kwake sisi tumepona. Huu uponyaji upo rohoni. Maana yake ni nini? Kwenye ulimwengu wa roho Mungu alishakuponya. Zoezi linakuja kwenye kuhamisha huo uponyaji kutoka kwenye roho yako ije kwenye mwili au nafsi ambayo ina shida. Hapa watu wengi ndio wao wanashindwa. Na wanashindwa kwa sababu gani? Kinachohamisha ni imani yao. Imani yao. Imani imeambatanishwa na maarifa. So huwezi ukasema una imani kama huna neno la Mungu. Maandiko yanasema ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo. In short, kwa neno la Mungu tunapata imani, na kwa imani tunapokea uponyaji ambao tayari Yesu alitupa msalabani na upo katika roho. Sasa katika Mungu kusema na mwanadamu pia anasema kupitia nini? Roho. Okay? Anasema kupitia roho. Sasa akishasema kupitia roho, lazima ujue kwamba lazima ule ujumbe uchukuliwe. Ili wewe uelewe, lazima utoke rohoni uje kwenye nini? Kwenye mwili wako huku nje kupitia nafsi. Umenielewa? You have to be very sensitive na ile sauti ili uweze kuisikia. Sasa sometimes itafika, sometimes Mungu akisema na wewe kwenye roho yako, kuna muda ile sauti itatafsiriwa mpaka kwenye mwili wako. Kwa mfano Mungu akitaka kusema kwamba akitaka kutoa tafsiri ya kwamba labda kuna uwepo wa roho nyingine tofauti na wewe, unaweza ukajikuta labda nywele zimesimama. So ule ni ujumbe Mungu anajaribu kukuambia kuna uwepo wa kitu ambacho hakiko sawa. Kwa mfano mwingine anaweza akawa anawasha mikono, yaani uelewi inawasha nini, lakini uka sense kwamba kila ukiwasha mikono hela ikija inapotea, hujui inaenda wapi. Maana yake ulikuwa unapewa taarifa kupitia kuwasha mikono ile ile kwamba umefungwa kiuchumi, kuna chuma ulete. Sasa hiyo sio taarifa ambayo imekuja moja kwa moja kwenye mwili, no, imetoka kwenye roho, lakini mwili umetafsiri kwa namna hiyo. Ndio maana lazima ufundishwe namna ya kumsikia Mungu. Umenielewa? Yes. Kama hujafundishwa kuna vitu atakuwa anasema afu wewe unafikiri ni miemko, ni hisia. Tumeelewana? Sasa taarifa yoyote ya Mungu inakuja kwenye roho, lakini nafsi na mwili huwa zina aina yake ya kutafsiri. Sasa nataka nikwambie hivi. Kuna wakati niliwahi kuambia Mungu always huwa anasema.
Yes, usije ukasema Mungu hasemi na wewe. No, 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 no. Mungu anaongea. Mungu anaongea. Ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu cha Ayubu 33:14. Ili andiko ukilisoma vizuri kuna kitu utapata. Okay. Inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Hii hajali kwa Kiingereza man perceive it not. In short, shida inakuwa kwenye kupokea. Nataka nikwambie kwa sababu anasema katika roho. Sasa ili usikie lazima nafsi yako itafsiri au mwili wako utafsiri kile ambacho kimesemwa na Mungu kupitia roho yako. Sasa ukweli ni huu hapa. Nafsi yako ina kitu tunaita mind. Okay, mind. Kwa namna nyingine ufahamu wako wa kwenye nafsi ndio ambao utafsiri kile ambacho Mungu anakisema. Na hii nafsi bado ni mtu wa ndani. Umenielewa? Sijui umenielewa. Nafsi hii bado ni mtu wa wapi? Wa ndani. Sasa nafsi yako ina ufahamu, ina mind, ambayo hiyo mind ndio inayotafsiri kile kilichosemwa na roho. Ukweli ni huu hapa. Nataka leo nikufundishe. Watu wengi sana, kwa mfano, kama hauombi, hata roho yako inaweza ikawa sio sensitive kabisa kumsikia Mungu. Yaani anasema alafu haiko sensitive hata kama akasema. Umenielewa? Lakini kuna watu ambao wanaomba na kufunga mifungo ya kutosha. Kama unaomba, unafunga, unasoma neno. Umenielewa? Lakini bado humsikii Mungu. Maana yake tatizo ni hili hapa. Connection kati ya roho na nafsi yako kuna shida. Na adui huwa anajua hicho. Huwa anajua namna ya ku cut off ili usimsikie Mungu. Anachofanya, anaondoa ile connection. Sio anaondoa, anakuandalia mazingira. Lazima mjue adui always huwa anacheza nje. Usifikiri anaingia ndani. No, mara nyingi sana anacheza nje. Sawa, tunahakikisha jua wewe ni mtumishi. Anaweza akakusaidia kabisa ukawa na fedha, ukafanya kila kitu, alafu we busy na miradi ili utoke. We busy na miradi usahau kufanya mambo ya Mungu, au mawazo yako yawe muda wote unawaza ile miradi. Sasa lazima ujue hivi, roho yako kama roho yako ndiyo inayopokeaga jumbe kutoka kwa Mungu. Shetani akitaka kukuzuia usimsikie Mungu, anakuingiza kwenye maisha ya dhambi, kwa sababu dhambi huwa ni kama gamba linazunguka roho yako, alafu linakuwa ukuta kati yako na Mungu. Okay? Na kwa sababu linakuwa ukuta kati yako na Mungu, maana yake hata Mungu akisema huwezi ukasikia. You cannot be sensitive. Yaani roho yako inakuwa haiko sensitive, haisense chochote. Ndio maana hujawahi kukutana na mtu kaingia kwenye ibada, watu wanatoa machozi, wananungunika, wanatoa machozi, wanalia. Yeye anakaa tu anageuka anaangalia. Maana yake roho yake imedhurika. Haiwezi kasense hata uwepo wa Mungu. Kwa sababu kile kitu cha kutoa machozi mtu, cha kulia, cha kufanya nini, cha kuhisi mwili kama una, ni kitu cha kiroho, sio cha kimwili. Usifikiri unaosisimka pale ni mwili. Kama your spirit is not okay, kwa sababu Mungu hawezi kwenda direct kwenye mwili wako. Anasema na roho yako, alafu ile nguvu akishaiachilia kwenye roho, mwili ndo na sense hivyo. Ndio maana sio kila mtu ambaye yupo kwenye mwenye mwili akiwa kwenye uwepo wa Mungu basi kama Roho Mtakatifu ameshuka ile nguvu labda kutetemeka kufanya nini, sio kila mtu atahisi hicho kitu. Why? Roho yake imeshindwa kupokea. Hakikuwa kitu kilichokuja kwenye mwili direct, kimetoka kwenye roho kikaja kwenye nafsi, kinakuja kwenye mwili. Sijui kama kuna mtu ananielewa. So adui moja ya njia ambayo anaweza akazuia usisikie sauti ya Mungu ni kuhakikisha unaishi maisha ya dhambi, maisha machafu, maisha ya uovu, maisha ya umbea, maisha ya uasherati, uzinzi, kila aina ya dhambi. Alafu kunakuwa na gamba kwenye roho yako. So hapa ndo mtu atakwambia Mungu hasemi, Mungu hasemi, Mungu hasemi. Umenielewa? Yes. Mungu haongei, haongei na wanadamu. Asingekuumba kwa sababu alikuumba ili muabudu, alikuumba ili muwasiliane. Hakukuumba ili akuache tu duniani uishi maisha yako. Okay? Sasa hicho ni kitu cha kwanza lazima ujue.
Kizuizi cha kwanza huwa ni dhambi, na hii inaathiri roho yako. Nimesema hii inaathiri roho yako, sio nafsi, roho yako. Roho yako. Roho ikishaharibiwa, my friend, uko disconnected na Mungu, kwa sababu Mungu anawasiliana na watu kupitia roho. So hapa ndo atasema, hutasikia, atafanya hiki. Yaani chochote anachokifanya kwenye uwepo, watu wanalia na washangaa tu. Wanalia nini? You see, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, adui anaweza kufanya hivi, nafsi yako. Nafsi yako ina vitu vitatu, ina ufahamu, ina hisia na ina utashi. Akitaka azuie, sasa kwa mfano ni mtu mtakatifu uishi kwenye dhambi, si ndio? Maanake sauti ya Mungu naipokea, lakini ili uweze kuielewa katika lugha ambayo Mungu amekusudia, lazima nafsi yako itafsiri kupitia ufahamu wako au kupitia hisia au kupitia utashi wako ambao unapatikana kwenye nafsi. Adui akishaona sasa huko amekushinda, anachofanya ni nini? Hapa kiukweli ameshindwa kukuingiza kwenye maisha ya dhambi. Anachofanya, anaweza kufungua mlango hata wa biashara kama nilivyokuambia. Wewe ni mtumishi lakini ukawa busy na mambo ya duniani. Ukawa upati muda wa kukaa na yeye sirini. Ngoja nikwambie, ili nafsi yako iweze kupokea kile ambacho kiko rohoni. Hapa ndo watu wengi, unajua watu wengi hawa wanasema mbona mimi naishi vizuri lakini sisikii sauti ya Mungu. Na hii kitu pia mimi kilinisumbua mwanzoni. Shida inakuaga hii hapa. Ufahamu wako, sawa, wa ndani unakuwa cut off na roho yako kwa mambo mengi na kwa kutotafakari. Shida inakuja kwenye kutafakari. Kwa mfano mtu unakuta anaomba, anafunga lakini bado hasikii sauti ya Mungu. Roho tayari iko very sensitive, umenielewa? Ila kwenye ile sauti kutoka sasa kwenye roho kuja kwenye nafsi hakuna connection, kwa sababu your mind cannot detect the sound of God. Ufahamu wako hauwezi kuitambua sauti ya Mungu, kuipambanua sauti ya Mungu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa ndipo kuna kitu kinaitwa meditation, kutafakari. Kutafakari. Ndio maana lazima uwe mtu wa kutafakari. Na kama wewe ndo prophet alafu hautafakari, my friend, unaelekea pabaya. The more unatafakari ndivyo ambavyo usikivu wa ile sauti ya Mungu inaongezeka. Lakini pia uharaka wa kuisikia. Lakini pia sharpness ya ile sauti na yale maono. Si umenielewa mpaka hapo? Lazima ujue hicho. Lakini pia kwenye nafsi hapo, kwenye ufahamu hapo hapo, lazima ujue hivi, kuna wengine wanapata neema ya kupokea maono, kusikia sauti, wanashindwa kuelewa inamaanisha nini, hasa kwenye maono. Wanashindwa kuelewa inamaanisha nini, kwa sababu ufahamu wake hana knowledge. Na ndio maana unafundishwa sasa hivi, kwa sababu swala la kusikia sauti ya Mungu unaweza kabisa ukaisikia au ukaona maono, lakini usielewe hata yanamaanisha nini, na hiyo ikawa haina faida kwako, kwa sababu kuna muda Mungu atakuonyesha tu kitu, yani picha ya kitu tu, alafu kupitia hiyo picha kuna statement za kutosha, kuna siri kubwa sana imefunguliwa hapo. Unaweza ukaona maono ya sekunde 3, lakini ukianza kuongea na mtu ukawa unaongea naye kana kwamba uliangalia labda dakika 5 au 10 ulionyeshwa au dakika 30. Sasa nafsi yako inakuwaje strong? Hicho ndo cha msingi. Kama ambavyo roho yako inakuwa strong kwa maisha matakatifu, sawa? Na kuhakikisha yenyewe ndio inautawala, inamtawala mtu na sio mwili wake. Maana yake kwa kufunga, kwa kuomba. Umenielewa? Sasa hii nafsi yenyewe haitegemei hizo vitu, kufunga, kuomba, kwa sababu hizo zikishafanya vizuri kwenye roho yako, sawa? Maana yake roho yako inaweza kupokea taarifa. Sasa ikishapokea italeta kwenye nafsi. Nafsi yako ili iweze kuwa sikivu, iweze kuwa na nguvu, ni kutafakari. Kumeditate, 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 kutafakari, ili uweze kuwa na uwezo wa kupambanua ile sauti, yale maono yanayotoka kwenye roho. Lazima hii nafsi inayopokea Iwe ina meditate kila wakati neno la Mungu. In short, lazima ufahamu wako ujae neno la Mungu. Lazima ufahamu wako ujae neno la Mungu. Tena mafunuo, yani ifike hatua kama ambavyo unakaa kutafakari maandiko na unapata ujumbe, ndivyo ambavyo Mungu atasema. Yani ni hivi, Mungu kama ambavyo unaweza ukachukua mstari mmoja wa Biblia ukapata maana hata 30, ndivyo Mungu anavyosema. Mungu anataka aseme sentensi moja uelewe katika sentensi 30. Na lazima ujue Mungu haongei sana. So mtu ambaye huwa atafakari always anaweza akasikia asielewe au asipambanue kabisa. Yaani akashindwa kuelewa hata hiki ni nini. Ni sawa na wewe unavyosoma mstari wa Biblia alafu unashindwa hata kuelewa. Kwani unamaanisha nini huu? So inakuwa tu kama vile hujasikia au hujasoma. Ndivyo ilivyo. So ili uweze kupokea ile taarifa, lazima uwe mtu wa kutafakari kila siku neno la Mungu. Kutafakari. The more unatafakari, the more utaanza kuona. Lakini kitu cha pili, lazima uwe mtu wa kukaa kwenye ukimya. Okay, haya ninayokuambia nitakuja kukufundisha ni mazoezi ambayo mtu anayafanya. Haya mazoezi huwa hayaboreshi roho, yanaboreshaga nafsi ya mtu. Yaani kuna vitu lazima uvifanye. Kama tayari unafunga, unaomba, si ndio? Maanake roho yako tayari inakutawala na utawaliwi na mwili. Hakuna ambaye anaweza kumsikia Mungu kama anatawaliwa na mwili. Ni ngumu sana. Very difficult. Yaani ngumu sana sana sana. Labda hizi za kupitia mwili tu hizi. Okay, huko unaweza ukasense. Kwa mfano umefungwa miguu, miguu inavimba. Hiyo it is automatic. Mfano ndoto. Unaweza kumsikia kupitia ndoto. Hata Farao hakuwa anaabudu Mungu, alikuwa anaabudu miungu yao, lakini alimsikia. Ndoto mtu yoyote anaweza kusikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili huwa umelala. Kwa sababu kizuizi kikubwa cha mtu kumsikia Mungu ni mwili wake. Sijui kama unanielewa. Najaribu kukuelezea hiki kitu, naomba uandike kila kitu ambacho nakisema. So nakuelezea mfumo mzima wa namna unaweza ukamsikia Mungu akisema. Okay? So kizuizi kikubwa ni mwili, ndio maana ukiwa umelala ni rahisi sana kusikia. Ni rahisi kusikia. Yaani kuna watu mpaka walale ndo wanaota. Umeona? Ndo kwenye kuota pale wanapata ujumbe. Lakini wengine mpaka apigwe ka usingizi kidogo, anaweza kuwa macho afu kanakuja ka usingizi. Hiyo ni tafsiri ya kwamba mwili wako unakuzuia wewe. Ndio maana lazima usinzie. Yaani mwili uwe umelala ndipo umsikie Mungu. Ukiona hivyo maana yake anza kuishi maisha ya mifungo, kuomba sana. Okay? Paka roho yako itawale nini? Mwili wako. Japokuwa sometimes pia unaweza hata kama baada ya roho kutawala bado utaendelea kuota. Kuna kipindi mimi ghafla tu nilishangaa nikawa sioti, lakini karibu kila siku naona maono. Kila siku. Kipindi hicho nikamuuliza yule mtumishi ambaye aliniongoza sala ya toba. Nikamwambia, mtumishi, mbona sioti siku hizi? Akaniambia, uoti? Sioti. Sasa nikamwambia, maono naona lakini sioti. Akaniambia hiyo kawaida kwa sababu sometimes Mungu ana njia zake pia. Okay? Yeah. Sasa nafsi yako kuna mazoezi maalum ambayo unaweza ukawa unafanya. Moja ya zoezi kabisa ni la kutafakari. Sasa kutafakari hapa lazima uelewe. Unaweza ukatafakari mstari wa Biblia, unaweza ukatafakari passage ya Biblia. Yaani kwa mfano unasoma story ya mwana mpotevu yote, Luka 15 kuanzia nadhani 11. Unaisoma yote, unaimaliza, afu unakaa unaanza kuitafakari hiyo passage tu. Kwa mfano, labda mfano wa mpanzi, unatafakari mfano wa mpanzi tu. Okay? Lakini aina ya tatu ya kutafakari, kwa mfano, unaweza ukatafakari Mungu amefanya nini kwenye maisha yako. Unaanza kutafakari namna alivyokuokoa. Usitafakari vitu negative. Remember, niliwahi kuambia, the more kitu unakitafakari, kile kitu kinaanza kuwa halisi ndani yako. Okay. Meditation ni mada kubwa sana. Nitafundisha. Nitajitahidi sana nifundishe, japokuwa nimewahi kufundisha huko nyuma. So tafakari nyingine, unaweza ukatafakari ukuu wa Mungu. Unaweza ukatafakari uumbaji. Okay, hayo yote ni mambo ya kufanyaje? Kutafakari.
Sio lazima, watu wengi wanafikiri kutafakari ni kuchukua mstari mmoja tu. No, sometimes tunatafakari passage. Sometimes unaweza ukatafakari hata hapa, mfano unapokufundisha kuna kitu ukakishika kikawa kina nguvu sana, unakichukua kile kimoja, unakaa unaanza kukitafakari. Kutafakari ni kufanya nini? Ni kukiwaza kile kitu, kukiwaza, kukifikiria, kukiwaza, kukifikiria, kukiwaza. The more unakiwaza, maana yake ni nini? Unampa nafasi Roho Mtakatifu. Ngoja niwaambie, do you know why kutafakari ina nguvu sana? Kutafakari, katika kutafakari nataka nikwambie ndio muda ambao Roho Mtakatifu huwa anasema. Kwa sababu the more unawaza, unawaza, unampa mlango wa yeye kuingia. Japokuwa mwanzo usifikiri ataingia tu. Kwa mfano, kuna kutafakari nyingine ya kukaa ukimya tu. Watu wengi sana, na kama unataka kumsikia Mungu, hakikisha baada ya kuomba unakuwa na muda wa kukaa nini? Kwenye ukimya. Kaa tu kwenye ukimya. Maandiko yanasema hivi, katika utulivu, nanyi mtakuwa na nguvu katika utulivu, si ndio? Kiingereza inasema be still and know that I'm God. Okay? Yes, kwenye Zaburi. Umenielewa? So kuna aina ya Mungu utamjua kwa kukaa kwenye ukimya. Na shetani anataka kukuzuia nafsi yako isiwe inapambanua, your mind isiwe inapambanua. Anachofanyaga ni nini? Unakuwa mtu wa mikelele tu muda wote. Kwa mfano, ngoja niwaambie, mimi moja ya mtego ambao nilikuwa nao, niliinvest katika maarifa tu. Yaani mimi all the time niwe barabarani najisikiliza audio fulani. Yaani najifunza muda wote. Sina muda wa kukaa eti nikae kimya. Nikikaa kimya naona kuna kitu hakipo sawa. Yaani muda wote ni kusikiliza audio. Nikikaa simu nimewasha audio. Nikikaa sasa ile kitu inachofanya ni nini? Roho yako inakuwa na nguvu kweli. Umenielewa? Lakini shida ni kwamba haumeditate. Haumeditate. Na kwa sababu haumeditate, unajikuta sometimes nafsi yako inakuwa haina nguvu. Nguvu kubwa ya nafsi yako ipo kwenye ukimya. Yes, kwenye ukimya. Hapo ndipo unachuja mambo. Hapo ndipo ukishaizoesha kukaa ukimya, ndio muda ambao Mungu anasema. So ukiwa mtu ambaye upo muda wote unasikiliza, unasikiliza, maana yake sauti ya Mungu ikija inapita tu. Kwa sababu mwanzoni hapa ili usikie sauti ya Mungu lazima ukae kwenye ukimya. Kwa mfano wanavyokuambia baada ya kuomba kaa kwenye ukimya, namaanisha nini? Katika huo ukimya utamsikia akisema. Leo kuna dada mmoja ni nabii of course. Sasa kuna muda alikuwa anatafuta sana mimi, nikamwambia jamaa unanikosesha. Mimi kwa sababu nilikuwa mimi nimeomba naye, so Roho wa Mungu alimfunua kama nabii. Sasa nashangaa huyu nabii yeye badala ya kuwa na uhusiano na Roho Mtakatifu, akiona tu kitu mtumishi, mtumishi. Kuna siku nikamwambia huyu leo ngoja nimpe chake. Yes. Sasa jana ndo kaamua kukaa kwenye ukimya. Kakaa kwenye ukimya, kakaja kama ka usingizi, afa akaona mtoto anakuja, akampa kitu kizuri sana. Alafu akafurahia kweli, ndani yake kukawa na furaha. Maana yake alikuwa kuna kitu anarejeshewa. You see? Kama asingekaa kwenye ukimya, akawa busy tu muda wote, unasikiliza vitu, unasikiliza wewe unaga muda wa ukimya, utapishana sana na sauti ya Mungu. Kama asingekaa kimya pale, maana yake hicho kitu kwenye ulimwengu wala asingekiona au asingepata hicho alichokipata. Sijui kama kuna mtu ananielewa. So na mimi nilikuwa nimeinvest. So hapa nilikuwa hivi, naomba sana, maarifa sana. So kama power ipo. Umenielewa? Yaani kama ni kukuombea mapepo yanatoka. Lakini changamoto inakuja wapi? Kwenye kumsikia. Umenielewa? Kumsikia Mungu anasema nini? Ilikuwa ni mtihani. Why? Unakuwa na power lakini ndio unamsikia kwenye ndoto, yaani inakuwa kawaida. Mpaka nilipoanza kuwa nakaa kwenye ukimya. Alafu the more unakaa kwenye ukimya, itakuwa inachelewa. Muda unavyozidi kwenda, anawahi kuongea. Lazima uvumilie tu ndugu yangu. Unaweza ukakaa hata nusu saa na hujasikia chochote. Na sometimes utasikia au utaona, alafu utajiuliza hivi nimeona au sijaona. Huo mwanzo always. Ndio maana lazima uwe na mwalimu au anakufundisha. Ukiona kitu uliza. Yaani kwenye prophetic huku lazima uwe na mwalimu. Umenielewa? Yes.
Sababu kuna muda hata shetani atajiinua na yeye utaona na vya kwake. So lazima tujifunze hiki kitu. Nadhani nimeongea vyema. So nafsi yako mara nyingi inajengwa sana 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 na your mind. Na ili ufahamu wako uwe imara zaidi, lazima utumie muda mwingi kutafakari vitu vya Mungu. Watu wengi nafsi zao wala hawezi wakamsikia Mungu kwa sababu wanatumia muda mwingi kutafakari matatizo yao, malalamiko, vitu vya ajabu. Kwa mfano, nafsi yako moja ya kitu ambacho inaathirika ni nini unasikia, ni nini unaangalia. Kama umekosea hapa, uko busy muda wote unaangalia picha za uchi, mara unaangalia makalio, mara unaangalia nini, ni ngumu sana kuisikia sauti ya Mungu. Ndio maana ukikaa kwenye ukimya atakuja makalio hayo hayo. Maana yake yatakaa mbele, badala ya sauti ya Mungu yatakuja hayo. Ndio maana lazima uangalie namna gani unaishi. Wewe kila siku ni ugomvi, kutukanana na watu. Of course atakuja John kwenye maono. Umekaa zako kimya, anakuja John. Unahama, unaanza kuwaza John the way alivyokutukana, alivyofanya. Utakuwa unakaa kumeditate, huoni matokeo. Kama unataka mind yako ifocus kwenye kile unachotafakari, lazima ujiepushe, upunguze vitu kwenye maisha yako. Wewe huyo huyo ndugu yangu, wewe unawajua wachezaji wote wa wapi huko. Wewe huyo huyo mlevi, wewe huyo huyo wadada kibao, wewe huyo huyo unajua Hollywood, wasanii wote wa Hollywood, Nollywood, wasanii wa Bongo. Si, una tamthilia sijui ngapi unaangalia Azam, alafu unataka ukae kwenye ukimya hivi usikie sauti ya Mungu. Itakuchelewesha sana. Ni ngumu sana. Ndio maana kama ni nabii utajikuta tu Mungu anakutenga na hivyo vitu, au kama Mungu anataka uwe na mahusiano naye karibu, utajikuta hivyo vitu tu vinakaa mbali. Nimesema na mtu mmoja ili aelewe. Nafsi yako inahitaji kutengwa. Nafsi yako haitaki vitu vingi vingi, na inapenda sana kuwa kwenye ukimya. Unapokaa kwenye ukimya unairisha chakula nafsi yako, kwa sababu Mungu akisema katika roho, akileta taarifa kwenye nafsi, akikuta una vitu vyako vingine kwenye mind, kwenye ufahamu wako, inamzuia yeye kusema. Umenielewa? Na ndio maana kuna sometimes badala ya kusikia au kuona maono, sawa? Kwa sababu ngoja nikwambie, mfano unaweza kuuliza nafsi huwa inaonaje? Kuna kitu kinaitwa eye of the mind, yani nafsi na jicho lake. Umenielewa? Nafsi na jicho lake. Lazima uwe makini unaangalia nini. Kama unaangalia vitu vya ajabu ajabu, mara nyingi sana unafubaisha lile jicho. Na lile jicho likifubaa, hautaona maono. Wewe jiulize, naomba, nafunga, nafanya ukiwa unafanya hayo mambo, punguza vitu unavyovisikiliza na unavyoviangalia. Wengine macho yao wameharibu kwa sababu gani? Wanaangalia kila kitu. Wengine masikio yao wameharibu kwa sababu wanasikiliza kila kitu. Ukisikia tu anafanya miujiza umeenda. Ukisikia tu sijui nini umeenda. Unazuia utendaji kazi. Mimi nimekufikishia ujumbe huu, nadhani hii itakusaidia sana sana sana. Kutakia siku njema.